Naam, asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, natumai uko mzima buheri wa afya, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2020. Asante sana kwa kujiunga nasi katika chumba chetu cha habari. Kumbuka matangazo haya yanakukujia moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi.
Nami jina langu ni Fiona Kenga na hizi ni habari za Upeo wa TV47. Leo tukiwa tunaadhimisha siku ya lugha ya mama duniani, tungependa kusikia maoni yako kupitia nambari 22047. Lakini kabla hatujaanza taarifa, ningependa mtazamaji kwanza upate vidokezo. Awamu ya tano ya mchakato wa BBI kufanyika Narok kesho, huku gavana akiwataka vijana kujiepusha na migawanyiko ya kisiasa.
Na genge la majambazi la waua watu wanne wa familia moja katika mji wa Vihiga.
Wawaniaji wa kamati ya kitaifa ya shirikisho la soka nchini FKF wawasilisha karatasi zao za uteuzi kwa bodi simamizi ya uchaguzi wa FKF.
Naam, safi kabisa mpenzi mtazamaji, andamana nasi hadi tamati. Mie ni mwanahabari wako Paul Kirobi pamoja na mwenzangu
Fiona Kenga, na hizi ni habari za Upeo wa TV47. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 22047.
ambayo yupo kwenye meza ya ishara anafahamika kama Faith Cheptile. Na tukivuka katika kaunti ya Narok, awamu ya tano ya mchakato wa BBI itaelekea mjini Narok.
Mkutano huu utazileta pamoja kaunti za jamii za wafugaji kupendekeza matakwa yao kwa jopo la BBI.
Na mgavana wa Narok Samuel Ole Tunai amewaomba vijana kutekeleza na kudumisha amani wakati wa kongamano hilo siku ya Jumamosi.
Kwa upande wake, kamishna wa Narok Samuel Kimiti amehakikishia watakaohudhuria usalama. Joash Onsare anaarifu zaidi.
Miaka ikiendelea kuchanika na kukaribia mwaka 2022, mwaka ambao uchaguzi mkuu wa taifa unatarajiwa kufanyika, vijana katika kaunti ya Narok wameombwa na gavana Samuel Ole Tunai kujiepusha na siasa za migawanyiko. Akizungumza na vijana hao katika kituo cha Africa Hope, aliwaomba vijana kuunga mkono mchakato wa BBI ambao awamu ya tano itafanyika mjini humo.
Kwa hiyo sisi wote ni waombaji tukiwa county kwamba the issues we put in that document be considered by the Haji Committee. Halafu iwe considered wakati ya kura because the referendum bado itakuwa. This is why we need to be humble, we need to be respectful. If we want anything tutasema ikubaliwe.
Maandalizi ya BBI mjini Narok yakiwa katika kilele chake, kamishna wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti amewaalika Wakenya kuhudhuria hafla hiyo walivyojitokeza wakati wa sherehe za sikukuu za Madaraka mwaka jana. Kimiti amewahakikishia Wakenya usalama wa kutosha, ambapo ameagiza wafanyabiashara wa hoteli kuchukua rekodi za wateja wao wakati wa kongamano hilo ambalo linafanyika kesho.
Watu ya traffic, askari wa traffic watahakikisha ya kwamba magari yote imepakiwa vilivyo na usalama yake imeangaliwa. Tunajua kuna watu watafika hapa, hata saa hii najua kuna watu wamefika katika mikahawa yetu, wengine watakuja kesho na watalala. Tutahakikisha kwamba kuna usalama katika mikahawa.
Kongamano hilo litazileta pamoja kaunti za jamii za wafugaji ambazo ni Narok, Kajiado na Samburu kupeana mapendekezo yao kwa jopo kazi la BBI, ambapo vijana wametaka suala la ajira kuangaziwa kikamilifu.
Governors wa Narok, wa Kajiado na wa Samburu na Laikipia wao ndio kwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba wamepatiwa kupanga hiyo maneno.
We want to welcome all Kenyans of goodwill to the BBI consultative meeting tomorrow at Ole Ntimama Stadium in Narok Town. All Kenyans are welcomed. We have got issues that are specific to the Maasai community. And we understand that we need the other Kenyan people when it comes to ensuring that those challenges that face us become the challenges of all Kenyans.
Nikiripotia TV47, jina langu ni Joash Onsare.
Shukran kwa taarifa hiyo mwanahabari mwenza Joash Onsare. Kwingineko, wakulima kaunti ya Elgeyo Marakwet wameshauriwa kutokuwa na wasiwasi kutokana na nzige ambao wameonekana katika kaunti hiyo.
Na wataalamu wa masuala ya kilimo wanasema nzige ambao wametua kaunti hiyo ni wakongwe na hawawezi sababisha hasara kubwa, haswa msimu huu wa kiangazi.
Hali hii imewasababishia wakulima hasara katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet.
Nzige ulifika kwetu jana mchana toka upande wa Baringo na iliangukia sehemu yetu ya malisho na mashamba pia, na wananchi walipambana kabisa kwa kujisanya na kufukuza, kwa sababu area ni msitu, hatukuweza jana.
Mamia ya nzige hawa wakiendelea kuvamia mashamba yao. Edna Cheboi, mtaalamu wa masuala ya kilimo, amewahakikishia kwamba serikali iko imara kukabiliana na nzige hawa.
Hakuna msipanic namna hiyo, kwa sababu hii ni vitu tumeona inaenda, kwa sababu tumeingia pale Chepterit chini yake around 2 kilometers kutoka Chepterit, tukaangalia within 30 minutes ilikuwa imepita, na watu wa hapa wasikuwe na wasiwasi sana. Serikali tayari tumewapatia picha, tumepiga picha, tumetuma county wamejua, na things are in control at the moment.
Afisa huyo amesema kwa sasa kuna kiangazi, hivyo hasara ya nzige hawa haitakuwa kubwa, akiongeza kwamba nzige hao wanasafiri kwingine.
Locust kwa sasa iko kwa ile kiwango inaitwa mature, na ikiwa kwa kiwango inaitwa mature, hiyo stage haifanya a lot of damage, kukula yao itakuwa imereduce, na ile kitu wanafanya sana ni kuzaana.
Hata hivyo, wakulima wameelezea wasiwasi na kuitaka serikali kuchukua hatua za dharura.
Wengi sana ilicover an area of 5 kilometer square area ile walilala jana.
Analala tu, lakini kuamka tu kuamsha hao ilikuwa shida, ilikuwa shida. Tena wakienda wanaenda kwa msukumo yenye unasikia kama ni radi. Ukisikia kabisa unaona hii hapana. Serikali yetu wafanye juhudi.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Naam, asante sana mwanahabari wetu kwa taarifa hiyo. Kumbuka swala la nzige limekuwa janga katika Wizara ya Kilimo humu nchini. Na tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba zaidi ya vyuo anuai 100 katika ukanda wa magharibi mwa Kenya vimekuwa na maonyesho ya vyombo vinavyoundwa katika vyuo hivyo kama njia mojawapo ya kutoa unyanyapaa akilini mwa wengi kuhusu vyuo anuai nchini.
Maonyesho haya yamekuwa katika kaunti ya Nyamira, yamehitimisha siku ya tatu hii leo, kama anavyoarifu Wycliffe Siko.
Vyuo anuai katika magharibi mwa Kenya wamekuwa na maonyesho ya uhamasisho ya mambo yanavyoendelea kwenye vyuo hivyo, ikiwemo maonyesho ya vyombo tofauti tofauti ambavyo vinatengezwa kwenye vyuo hivyo. Hafla hii imekuwepo hapa katika kaunti ya Nyamira kwa siku 3 zilizopita, huku leo ikiwa ndio siku ya kufika kilele.
We have been holding Kati TVET Fair and exhibitions at Nyamira Primary School for the last 2 days. And basically what we are doing is to popularize the TVET agenda. What we are saying is that TVET is the current big thing.
With TVET, everything we use in our daily lives is from TVET products. And that is why we say with TVET, the country cannot go wrong to enhance economical stability and also to solve the problem of underemployment or overemployment or lack of employment.
Hostage in the belief that TVET training is meant for those who are not academically outstanding. But I would like to mention that that is a fallacy. TVET training at the moment is made for all of us, and if anything, it is supposed to be lifelong. Even if you pursue studies, you acquire a bachelor's from whichever area, it is advisable that You still think of acquiring the necessary skills that will help you live a productive life.
Ni hafla ambayo imehudhuriwa na vyuo anuai zaidi ya 100, huku wito ukitolewa kwa vijana kukumbatia vyuo anuai, kwani masomo ya humu yatawaweka tayari kwa uwanja wa kazi kwa kujiajiri na kuwa waajiri.
We have had a long time emphasizing about academic qualifications, but I want to say that beyond academic qualifications, there is skills, attainment of skills. The job market understands skills, not just paper qualifications. And therefore what we are doing here is showcasing the kind of skills that we offer in our various TVET institutions.
I'm not saying that going to the university is wrong. No. University trains managers, but who are the technocrats?
Masomo ya ufundi unaopeanwa kwenye vyuo hivi yamkini vitawasaidia katika kutoa suluhu kwa matatizo mengi ambayo hukumba taifa hili, ikiwemo changamoto ya kukabiliana na takataka kama tunavyoarifiwa na chombo hiki.
Come up with an electronic dustbin which has addressed medical issues. It has also addressed the manufacturing sectors and also technology as a whole.
Vyuo anuai vinatoa mafunzo ya jinsi wanafunzi wengi wanaweza jiandika kazi ama kujiajiri punde tu wanapomaliza masomo haya ili kupunguza idadi ya vijana wasaka kazi humu nchini. Na ikiwa siku ya tatu na ya mwisho ya maonyesho haya kutoka vyuo anuai, wito unatolewa kwa vijana kwamba waweze kujitosa katika nyanja ya kujiajiri ili kupunguza idadi hiyo ya kukosa ajira nchini. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Nyamira, mimi ni Wycliffe Siko.
Naam, taarifa hiyo Kirobi ni kama itakuwa inawawezesha vijana waweze kuweza kuunda vyombo ambavyo wataweza pia ni kama kujiajiri wenyewe, kujipa ajira.
Na kupata ile ujuzi ambayo inasaidia katika maisha, haswa katika uchumi ya Kenya sasa hivi. Swala la kukosekana kwa ajira imekuwa ni kama donda sugu katika taifa hili.
Kabisa. Iwapo vijana wataendelea kujitosa kwa mambo kama hayo, basi hatutakuwa tunalia ajira ajira kila siku.
Naam, bila shaka wao ndio wataweza kutoa ile nafasi ya ajira kwa wengine.
Naam. Kwingineko, baada ya kifo cha aliyekuwa diwani wa kwanza wa mji wa Thika Douglas, familia yake imejawa na huzuni nyingi.
Na familia ya mwenda zake imekanusha madai ambayo yamekuwa yakizunguka mitandaoni ya kijamii kuwa walimzika mwenda zake haraka kuepukana na mzozo ya mali yake na kuwa walimzika usiku.
Mwanahabari wetu Weru Mwangi na taarifa hii kwa ukamilifu.
Kufuatia madai ambayo yamekuwepo kuhusiana na mazishi ya aliyekuwa diwani wa kwanza mjini Thika Douglas Mundia kuwa alizikwa ghafla siku tatu tu baada ya kifo chake, mazishi haya yakisemekana yalifanyika usiku ili kuepuka mzozo wa mali, familia ya mwenda zake imejitokeza na kukanusha madai haya. Kwenye kikao na wanahabari mjini Thika, msemaji wa familia hii Isaac Munene amesema walifuata mapenzi ya baba yao.
Father died on the 13th of February. That was on a Thursday, and Thursday night. And following Monday, we put him to rest at Kango village of Mangu location. And this was in accordance with his wishes. Indeed, he did not even want to go beyond 2 days, but this fell on a weekend, and that is why we put him to rest on a Monday.
Munene pia ameelezea kuwa kulingana na mapenzi ya baba yake, mazishi haya hayakuhudhuriwa na umma ila yalikuwa ya familia yake peke yake, akitupilia mbali kuwa kuna mgawanyiko kati ya wake zake wanne wakizozania mali ya marehemu.
In accordance with his wishes, the burial was a private burial, however, conducted by a minister of the faith, and that was at Kango in accordance with his wishes, as I said, and it was private, just his family members. The burial was conducted in broad daylight. There is nothing like a burial conducted at night. Indeed, anyone saying that he would be a total liar.
David Jehia aliyekuwa diwani mjini Thika na anayeongoza kamati ya maombolezi amemkumbuka marehemu Douglas Mundia kama kiongozi aliyechangia pakubwa kuunda msingi wa mji wa Thika.
Mundia to the Thika community is our father. He is the father of Thika municipality. He ran this municipal for 4 terms. Indeed, everything foundational in this municipal, including the setup of industries, including infrastructural development, Including environmental issues, the planting of trees, building of schools, churches. He was deeply involved, and we owe him as a community a lot.
Ibada ya wafu ya kumkumbuka marehemu Douglas Mundia itafanyika katika uga wa Thika mnamo tarehe 28 mwezi huu. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Thika, jina langu ni Weru Mwangi.
Naam, ikiwa ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya lugha ya mama.
Naam.
Tunawaambia nini watazamaji?
Nakumbuka naam, kile ambacho nakumbuka kuna wakati fulani Fiona, niliweza kufanya ile ambayo tunasema ni feature story, hadithi fupi kuhusiana na vijana wa sasa ambao wamesahau lugha ya mama.
Naam.
Na wakati huo kuna wengi tu ambao walikuwa wanasema kwamba vijana wa siku hizi kutokana na hali ya maisha ilivyo na hiyo ambayo tunasema sijui katika lugha ya Kenya wanasema .com, hawafahamu lugha ya mama.
Hawafahamu lugha ya mama, ambayo sasa siku ya leo ukiwa unatazama Upeo wa TV47, tungependa wewe mtazamaji wetu uweze kututumia jumbe fupi kupitia nambari yetu ya rafa 22047, tukiwaambia nini Kirobi?
Naam, tukiwaambia kwamba hili swala la kuzuka kwa Sheng, ni wangapi sasa hivi wanafahamu lugha ya mama vyema? Na je, kipatakilishi kama hiki katika lugha ya mama inaitwa namna gani?
Haya, na pia unaweza kutuambia neno ninaipenda TV47 kwa lugha yako ya mama ambayo tutaweza kuisoma hapa kwenye vipakatalishi vyetu kupitia nambari yetu ya rafa 22047. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, maana tutakuwa tunarejea na taarifa kemkem zaidi.
Bila shaka Fiona.
Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment gateway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
Every week, TV47 Primetime News will bring you current affairs told in a different way. We will keep tabs, by the way, on developing stories and also seek to set the agenda as far as news is concerned.
All right, we will endeavor to put light on every spot by asking your questions while holding power to account.
Indeed, and to the youth in Kenya and across Africa, that connecting factor that you've been waiting for is finally here.
Now, the showbiz industry in Kenya is worth over 200 billion shillings, with more youth joining the scene. There is need to have real conversations with key players.
Don't forget, we will bring you news that depicts the real living situations of people living within the diaspora.
And we go on ground in search of facts. Facts that will help us put your leaders to task in regards to the pledges they made to you.
Naam, safi kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya Upeo wa TV47.
Naam, kama mtazamaji unaweza kututumia arafa kupitia nambari 047 22047. Katika mitandao yetu ya Twitter na Facebook utatupata @TV47KE ukitumia hashtag upeo wa TV47. Hapa tayari tushapata arafa. Na kuna lugha, sijui hii ni lugha gani, labda inakaa kama Kiluya hivi, lakini anasema Ndayanza TV47. Huyu ni Douglas Agosa, lakini hakusema ametoka wapi.
Na mwingine pia vile vile anasema Ndayanza TV47 ni gama nikiwa Kawangware.
Na ningependa wewe mtazamaji uendelee kututumia arafa kupitia nambari yetu 22047 ukituambia kwa lugha yako unasema vipi naipenda TV47. Tungependa kuzisoma arafa zenu kadri tunavyoendelea kukupa taarifa. Kwingineko, visa vya ukiukaji wa haki za kibinadamu kwa njia ya mauaji katili kwa wasio na hatia na kupotea kwa watu mikononi mwa afisa wa usalama imekuwa donda sugu nchini.
Na kundi la kina mama waliowapoteza wanao kwenye mauaji hayo kwa ushirikiano na vuguvugu la Kenya Tuitakayo wamejitokeza na kuwasilisha hisia zao.
Lydia Gachomo anatuarifu zaidi.
Machozi yaliyo machoni mwao ni ishara tosha kuwa uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Wanawake hao wamesalia na kumbukumbu za watoto na bwana zao kuuawa na maafisa wa polisi bila hatia yoyote, huku wengine wakikamatwa na baadaye kutojulikana waliko.
Huyo mtoto alitoka kama anaenda kazini, hakurudi. Babu yake alitembea kwa hizi nini zote, hizi mapolice station zote paka hii Central, Milimani, wapi, paka aliingia paka Athi River police, hakupata mtoto. Kesho yake nikaenda paka Kenyatta Hospital, sikupata mtoto. Kesho yake baba yake akaenda Muchari, City Muchari kutafuta mtoto, hakupata mtoto. Mpaka leo hii sijui mtoto walipeleka wapi.
Kulingana na Joyce Adhiambo ambaye ni mmoja wa wahasiriwa, ni kuwa sauti zao kupitia kwa watetezi wa haki za binadamu hutupiliwa mbali. Adhiambo anapendekeza wahasiriwa kupata haki.
We urge the Kenyan National Human Rights, the DPP, the NSP Commission to work in speed to ensure that human rights defenders are not arbitrarily targeted for speaking out extrajudicial killings.
Mtetezi wa haki za binadamu Edita Ochieng amesema kuwa serikali inafaa kuchukua hatua kali ili kusitisha mauaji hayo, huku wakitaka kesi zilizowasilishwa kotini kuharakishwa.
Lazima tuangalie venye tunaweza fuata mkondo wa sheria. Sisi tunasema hatutakubali tukiangalia hawa mapolisi, hawa kina Hesi na kina nani wakiua watoto wetu.
Kisa cha hivi karibuni ni kile cha mauaji ya mwendeshaji bodaboda Daniel Mburu katika hospitali ya Mama Lucy jijini Nairobi. Visa vya kupotea na kuuawa kwa vijana haswa katika mitaa ya mabanda almaarufu slums hapa nchini vimekuwa vikiongezeka mara kwa mara, lakini swali ni je, maafisa wa usalama ambao hutekeleza mauaji hayo huchukuliwa hatua gani? Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lydia Gachomo.
Naam, ni taarifa ya kusikitisha sana Kirobi, maana uchungu wa mwana kama anavyotueleza hapa mpiga picha wetu Pablo akisema kwamba uchungu wa mwana aujuae ni mzazi.
Na bila shaka taarifa hiyo ni ya kusikitisha sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia kwa tovuti yetu ambayo ni www.tv47.co.ke. Lakini kwa sasa tunazidi kusonga mbele. Mchakato wa kumbandua afisini gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba ukiendelea kushika kasi, makundi ya vijana katika kaunti hiyo yalijitokeza kumtetea gavana Khaemba na kuwanyoshea kidole cha lawama wawakilishi wodi wanaopania kumng'atua afisini Khaemba.
Boniface Baraza na uketo wa taarifa ifuatayo.
Siku moja baada ya mwakilishi wadi wa Motosiet Bernard Leng'ana kufichua kuanzisha mchakato wa kuwasilisha mswada bungeni wa kumng'atua gavana Khaemba afisini, Khaemba kishapata watetezi. Makundi ya vijana katika kaunti hii yamejitokeza kumtetea Khaemba na kuelekezea lawama wawakilishi wadi.
Sasa mimi nimeamua hii impeachment ya Governor Khaemba lazima itapita, na yule MCA ataenda kando na impeachment ya Governor Khaemba. Sisi tutaenda katika wadi yake Tueleze wananchi mnaumia kwa sababu ya huyu MCA ambaye mlichagua. Tunaamua impeachment na yeye anaenda kuongwa na pesa kidogo.
I believe that these MCAs are part and parcel of the problems that we are facing in Trans Nzoia. Ndio maana Mswahili alisema unaweza badilisha msitu lakini kima kibaki ni yule yule, hakuna kitu utakuwa umebadilisha. So I believe even our MCAs wana shida. Na kama ni kuimpeach governor, the first team yenye ambayo inabidi iende nyumbani ni MCAs.
This motion yenye inataka kuwekwa against the governor ya impeachment, that is a no for me. Hamwezi toka tu kwa usingizi, mnakuja mnaamka asubuhi, oh, tunataka kuimpeach governor. MCAs tumewachagua. Zile pesa ambayo walikuwa wanapatiwa allocations za ward, sisi wengine hatuoni zinafanya nini.
Miongoni mwa sababu zilizoibuliwa katika mchakato mzima wa kumtimua mamlakani gavana Khaemba ni kile kinachotajwa utendakazi duni, vijana hao wakaihari kuzuru baadhi ya miradi anayotekeleza Khaemba, ikiwemo mradi wa hospitali ya rufaa inayoendelea kujengwa kwa sasa. Consolata Maina anaelezea.
Wao ndio wangesukuma Khaemba saa hii, naona wing moja ni kama imeisha hapa, wangesukuma Khaemba tufungulie hapa ikuwe baby and mother, tupate kupumzisha ile hospitali ingine imejaa. When they come with problems and no solution, itusaidie.
Tunajua kwamba jambo hili limefanyika kule Kiambu, Mheshimiwa Nyoro sasa ni gavana. Jana nilipokuwa naona news nikaona pia Sonko wametuma kule mswada kule bungeni wa kumtoa. Sasa isikuwe kwamba ni wimba ama ikuwe ni kama locust ama coronavirus ambayo iko inasambaa inakuja Trans Nzoia. Wacha sisi tupate mwelekeo na Trans Nzoia isimame wima, tupate maendeleo. Sababu vijana sisi ndio tunaumia. Hii referral hospital isipofunguliwa hatutapata kazi hapa. Na tafadhali nataka kuomba MCAs wa Trans Nzoia tusaidiane hivi. Hatutachoma nyumba kwa sababu ya panya mmoja ambaye pia hata tunaweza mpa sumu.
Kilio cha vijana hawa ni kwa wakilishi wadi kufutilia mbali azimio lao la kumtimua gavana Khaemba na angalau kumpiga jeki ili kumwezesha kukamilisha miradi hii na kuwapa wana Trans Nzoia dhamana ya ulipaji ushuru.
Tunataka vitu zifanyike, tunataka vijana wapate kazi, stage ifunguliwe, matatu ziingie huko. Hiyo games ya kusolicit funds kutoka kwa governor, na kwa sababu unajua hujafanya kazi, the only way you can go back being elected ni kwamba utabribe watu upate kura. I think hiyo game iliisha. We are watching na utashangaa sana, 70% of these MCAs will go home.
Ni suala linalosalia kuligawanya bunge la kaunti hii, kila mwamba ngoma akivuta ngozi upande wake.
I asked Lonyangapuo, I went to Kapenguria, I met him. I asked him how is the project. He was telling me he has done his part of budget of the year, 80%. Trans Nzoia, nil.
Ni kushikana kuangalia kama kuna makosa tunarekebisha wapi ili tuweze kufanyia watu wetu maendeleo. Lakini maneno ya kusema unangatua mtu, hiyo maneno ya Nairobi, wao wangatue yao, yetu sisi tutachunga, tutasaidia hii muda yenye imebaki tuweze kushikana na kuletea watu wetu maendeleo.
Ni bayana kuwa mchakato mzima wa kumng'atua gavana Patrick Khaemba mamlakani ushachukua mkondo mbadala, hivyo kwa wana Trans Nzoia ni kusubiria kuona kipi kitakachojiri endapo gavana Khaemba atang'atuliwa mamlakani au atasalia kuwa afisini. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.
Naam, shukran sana Boniface Baraza, mtangazaji wetu shupavu. Hapa tuko na arafa ambazo tumeweza kupata. Tumekuwa tukiwauliza watazamaji ni vipi kusema naipenda ama naienzi TV47 kwa lugha yao ya mama. Na tumepata pa Kanyor Oleng. Huyu amesema Kanyor Oleng TV47.
Sijui ni lugha gani hiyo.
Ehe.
Mwingine hapa anasema Benedicto Mulunje kutoka Malili kwa DC anasema Nasima station ya TV47.
Mwingine naianza TV47 sana. Mimi ni wenu Kevin kutoka Kibera.
Naianza TV47 nadhani ni lugha kutoka kwenu sio?
Ehe.
Naam. Mwingine hapa anasema ni Daktari Sigilal kutoka Litein, achomee TV47.
Nasima TV47 kutoka Webuye.
Mwingine anasema Ndendete ni Nyendete TV47 Ben Muturi nikiwa Ol Kalou.
Haya, tutaendelea kusoma taarifa zenu ama arafa zenu, samahani, kadri tunavyoendelea kuwapa taarifa, maana ni nyingi sana zimeweza kuingia hapa kwenye vipakatalishi vyetu. Lakini tukiendelea na taarifa, Crispin Odipo ambaye ametajwa kuhusika kwa kesi inayomkabili ilikuwa waziri wa michezo Rashid Echesa, leo kwenye mahakama ya Milimani ameomba kuachiliwa kwa dhamana, ombi ambalo mahakama ilikataa kwa sababu ya uchunguzi unaoendelea.
Mwanahabari wetu Aaron Kipkoech na mengi zaidi.
Moja kati ya kesi zinazomkabili Crispin ni pamoja na kujaribu kumlaghai Stanley Bruno pesa zaidi ya bilioni 39 kwa msingi kuwa yeye na wenzake wangempa zabuni ya usambazaji wa silaha kwa idara ya ulinzi.
The particulars are on the 3rd day of November 2017 at English Marina Point, Mombasa County, by force.
Crispin alikana mashtaka yote huku wakili wake akisema kuwa haki ya mshtakiwa imekiukwa kwa sababu hakufikishwa mahakamani chini ya saa 24 kwa mujibu wa sheria.
So with that, Your Honor, I wish to pray that this court admits the accused person to reasonable bail and bond terms, as that is his right under the Constitution, and as that the prosecution has not provided any evidence to the contrary as to why he should be denied bail or bond.
Crispin Odipo alinyimwa ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana, mahakama ikisema kuwa akiachiliwa huenda akawashawishi mashahidi wengine kuhusu kesi inayomkabili aliyekuwa waziri wa michezo ambaye ni Rashid Echesa.
It cannot be said that we have closed our case if there's something which is important that will assist the court, the accused person, and also the complainant.
May be supplied with copies of witness statements, the charge sheet, and any other documentary evidence which the prosecution intends to rely on.
Kesi hii itaendelea kusikizwa Jumatatu tarehe 24 mwendo wa saa 8 mchana. Aaron Kipkoech, TV47, Nairobi.
Asante sana mwanahabari wetu Aaron Kipkoech. Na kutoka hapa katika kaunti ya Nairobi tunavuka hadi katika kaunti ya Mombasa, ambapo kamati ya bunge kuhusu ardhi imeandaa kikao na tume ya kitaifa ya ardhi chini ya mwenyekiti wake Daktari Raphael Nyamai kujadili mikakati ya kutatua donda sugu la ardhi katika ukanda wa pwani na taifa la Kenya, ambapo inazidi kuhangaisha wakazi wengi, huku akijadili changamoto za tume hiyo haswa kufanya kazi zake.
Mwandishi wetu Hatib Abdalla kutoka Mombasa na taarifa hiyo kwa kina.
Daktari Rachel Nyamai, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusiana na ardhi, anasema kikao hicho ni fursa kwa makamishna kueleza changamoto wanazopitia ili kufanikisha majukumu yao katika kutatua mizozo ya ardhi ambayo ni donda sugu katika taifa la Kenya.
What is important is that we have a new commission that is willing to work, and we have a committee that is willing to oversight the work of the Ministry of Lands and Physical Planning and also the Commission. As for today, we have a kind of an open interactive forum where we are going to listen to various issues that the Commission may have, what support that they may require in terms of legislation, and challenges that they may have from their end. As you may have heard, they are raising issues of budget allocation, which we also believe that it needs to be addressed, issues of technical staff that we believe that it is a matter of the Commission that they need to handle, and issues of dealing with the historical land injustices that we feel that the other commission did not do, that we would like them to do now.
Naye mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Gershom Otachi anasema ilikuwa ipo haja wao kama tume kujadiliana na kamati ya bunge kuja na mikakati ya kuboresha huduma zao kwa wananchi ili kumaliza tatizo la ardhi, huku suala la fidia kwa maskota likiongelelewa alipokuwa akiongea na wanahabari.
And we felt there was a need to have an interaction where we share with the members of parliament on issues they think we need to address, and as we also share with them what our main challenges are. And our main challenges mainly being budgetary. That really is the main challenge. But at the same time, there are issues of legislation in terms of clarity of certain powers that the Commission has or ought to have. For instance, the issue of powers to review grants of public land that had a 5-year window that has expired. Now, the Dongo Kundu, as far as I know, there have been conversations, and a number of scenarios, not only with Dongo Kundu, but across the country. There will be scenarios where compensation is slowed down because of litigation.
Where you have disputes as to the ownership of land, family disputes and things like that, some technical issues that require us to look into and not to hurry in compensating before we are clear who should be compensated.
Baada ya mkao huo ulioleta pamoja kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya ardhi na kamati ya kitaifa ya ardhi, wadau hawa sasa wana imani kuwa tatizo sugu ardhi katika ukanda huu wa pwani na taifa la Kenya kwa ujumla litazikwa katika kaburi la sahau, kwani mikakati watakaoiweka watahakikisha kila aliyeathirika na tatizo hili basi atafurahia matunda yake. Kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa, nikiarifia TV47, niite Mohamed Atib Abdallah.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Hatib Abdallah kwa taarifa hiyo. Naibu Rais William Ruto ameitaka idara husika kufanya uchunguzi wa kina kubaini kifo cha Sajenti Kipyegon Kenei aliyekuwa akihudumu katika afisi yake kwenye jumba la Harambee Annex hapa jijini Nairobi.
Na Ruto ameelezea kusikitishwa na kifo cha afisa huyo na kumtaja kama kijana mwenye bidii na heshima anapotekeleza majukumu yake.
Asubuhi na mapema na maafisa wa upelelezi waliwasili katika eneo la Villafranca, Imara Daima, na nia ya kubaini mbivu na mbichi, moja kwa moja wakijitayarisha na nia ya kufanya upelelezi kabambe, haswa ili kufahamu kilichosababisha kifo cha Sajenti Kipyegon Kenei mwenye umri wa miaka 33 na ambaye alikuwa akisimamia maafisa wa polisi siku ambayo waziri wa zamani wa michezo Rashid Echesa alipofanya mkutano na jamaa wawili raia wa kigeni. Katika eneo hilo wakazi wameshangazwa na jinsi mambo haya yalivyotukia, huku wakimtaja Kenei kama jirani aliyekuwa na utu, aliyependa watoto na aliyekuwa na nia ya kuendelea kimaisha.
Jovial guy, a guy who attends birthdays za watoi, mtoto hapa nje zikiwa unapata ako around, alafu anapenda kukaa hapa nje akiburudika kivyake ama akiangalia watoto akicheza. Kwa hivyo utasema ni mtu mzuri. Alafu tena unaona askari wachache sana ambao utajua hata majina yao, lakini huyu tulikuwa tunamjua mpaka tunamfahamu kama sergeant. So
Mwili wa afisa Sajenti Kenei ulipatikana na majeraha ya risasi ya kichwa akiwa amevalia nguo zake za kulala, kaptura na vesti. Afisa huyo alikuwa anatarajiwa kurekodi taarifa na DCI kwenye sakata ya kununua vifaa vya kijeshi kwa kima cha shilingi bilioni 38 inayomkabili aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa, huku ikisemekana kuwa alikuwa kazini siku ambayo Echesa alizuru ofisi ya naibu wa rais William Ruto akiandamana na jamaa wawili raia wa kigeni. Familia ya mwenda zake ikuwa imesalia kufika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo. Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo, familia na marafiki walizungumza zungumza huku wakitabasamu, lakini hawakuruhusiwa kuuona mwili wake. Familia pia imekashifu wanaosema kuwa mwenda zake alijitia kitanzi na kusema kuwa alikuwa mtu aliyependa maisha yake, familia yake na kazi yake. Salome Mwirore, TV47. Familia na marafiki wanaitaka serikali na haswa idara ya upelelezi kuharakisha uchunguzi na kubaini chanzo cha swala hili ama chanzo cha kifo cha mwenda zake.
Unasoma hizi vitu.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Salome Mwiruri kwa kufuatilia taarifa hiyo kwa undani kabisa. Bila shaka mtazamaji, tutakufahamisha mengi zaidi kadri tutakavyokuwa tunaendelea kufuatilia sakata hii ya aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa. Naam.
Naam, hapa bado tuko na arafa ambazo zinaendelea kumiminika. Kama mtazamaji wetu pia tunakuenzi na tutakupa fursa ya kuweza kusoma ama kusoma zile arafa ambazo umeweza kututumia. Ni John Dayanza Kurora TV47 kumatangazo Ginyo Ndura Vihiga County. Sasa hicho tumai ni Kiluya.
Ni Kiluya, sio? Mwingine hapa anasema Kanyor Oleng TV47, mimi Ole Karu fundi nikiwa Ewaso Kajiado County.
Aisima TV47 Wanyonyi niko Kakamega.
Mwingine hapa anasema Ahero Wangujoi Piero Angwen Giabirio. Huyu nadhani Mjaluo, sio?
Onyo Kisumu City. Ngine akisema Ndaijama TV47 Huba Imbetanga Makeni Mumvi. Jamani nisaidieni kusoma. Musihu ni Selfa Nindi kutoka Siaya.
Na mwingine hapa anasema Timothy Muhalia nikiwa Buliangonda Nyanza TV47.
Mwingine anasema Derrick Luo Ahero Wang Joey Mar TV47.
Na ingine hapa ya mwisho ni Niendete TV47 Manjoro wa Kahanya kutoka KM Kisumu, sio?
Na at least tumeweza kujua lugha tofauti tofauti na vile ambavyo labda matamshi kidogo yanaweza kuwa tofauti, lakini zidi kututumia arafa mtazamaji kupitia nambari 22047 ukituambia tunaipenda TV47.
Bila shaka. Na kwa sasa mpenzi mtazamaji, tutachukua mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usibanduke.
Kwa mara ya kwanza mboni ya TV47 inaingia kaunti ya Uasin Gishu. Je, kuna nini?
Natumia kupita kiwango, naiamkia asubuhi, lakini kila mtu ako na sababu zake tofauti tofauti.
Hii pombe inanisaidia kwa mawazo.
Jambo la kwanza, yule wa kulaumiwa ni shetani.
Ati Eldoret inasemekana huko ni mahindi tu, hakuna. Lakini hapa ndio penyewe mahali ambapo pombe zinashukia, hata inakuja kwa wingi.
Every week, TV47 Primetime News will bring you current affairs told in a different way. We will keep tabs, by the way, on developing stories and also seek to set the agenda as far as news is concerned.
All right, we will endeavor to put light on every spot by asking your questions while holding power to account.
Indeed, and to the youth in Kenya and across Africa, that connecting factor that you've been waiting for is finally here.
Now, the showbiz industry in Kenya is worth over 200 billion shillings, with more youth joining the scene. There is need to have real conversations with key players.
Don't forget, we will bring you news that depicts the real living situations of people living within the diaspora.
And we go on ground in search of facts. Facts that will help us put your leaders to task in regards to the pledges they made to you.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya Upeo wa TV47, na kama tulivyokuwa tumekuarifu kwamba tuendelea kusoma zile arafa ambazo zitakuwa zinaingia, na hapa kwenye kipatakilishi chetu tunaona arafa ni nyingi mno na bado kuna zingine ambazo zinaendelea kumiminika.
Naam, ni nyingi kuingia. Ehe, anasema mi niende TV47 Peter Mwenda kutoka Kisima Meru.
Naam. Na mwingine hapa anasema Jonathan Olesaiko, na wagotea sana na wakaribisha kwangu kesho kwa maombi.
Itabidi tuende maombi Hayo Kirubi.
Itabidi
Tumalize nzige na mambo mengine ambayo yanatusumbua humu nchini.
Kwanza swala la nzige imekuwa, wahubiri wamekuwa wakisema, wengine wanasema kwamba wakati wa mcha sasa hivi ndio unakaribia, wengine wanasema oh, Mungu watusaidie sisi kama taifa. Labda ni ujumbe ambao Mwenyezi Mungu anajaribu kutuma katika taifa letu la Kenya. Wewe sijui una maoni gani?
Baadhi ya wakazi wa Juja kaunti ya Kiambu wamejitokeza kupinga uamuzi wa gavana wa Kiambu Daktari James Nyoro kumteua naibu wake Joyce Ngugi.
Wakizungumza katika soko la Gachororo, wakazi walidai kwamba uteuzi haukuwa umefanywa kwa haki.
Baadhi ya wakazi hawa wa eneo la Juja, Kiambu walijitokeza kudai kwamba hawamfahamu aliyeteuliwa naibu gavana Joyce Ngugi na hakufaa kuteuliwa.
Mtu amechaguliwa hatumjui na hata hatumjui hata kilo Joyce hata hatujui. Tunajua mume wake ati alicorrupt akakufa, hatujui vile ilienda. Joyce ni nani? Mnamjua? Mnajua Joyce? Hatumjui.
Kina mama hawajafurahi, watoto hawajafurahi sababu wanajua sheria na tunajua tumepuuzwa Juja, Ruiru na Thika. Hatujapewa mtu yeyote.
Siku ya Jumatano alipokuwa anazungumza na wanahabari baada ya kumteua naibu wake, gavana wa Kiambu James Nyoro alieleza kwamba uteuzi huo ulifanyika baada ya kutafuta ushauri kutoka kwa kaunti na serikali ya taifa.
Mrs. Ngugi is very well known to us. She is pursuing a PhD in Leadership and Governance at Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. She has a master's degree in counseling and psychology from Kenyatta University, and she is currently the chairperson of the National Council of Children's Services.
Naibu gavana mteule Joyce Ngugi ambaye ni mjane wa mbunge wa awali wa Gatundu Kusini Joseph Ngugi aliyeaga mwaka 2014 anatarajiwa kuhojiwa na bunge la kaunti kujaza nafasi ya unaibu wa kaunti hiyo. Nikiripotia TV47, mimi ni Zipporah Umile.
Naam, kwa sasa mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo inatuvusha hadi viwanjani ambapo zimesalia mechi mbili za ligi ya raga daraja la pili kujitosa kwenye raundi ya mechi za mchujo kuteua timu mbili zitakazojiunga na ligi kuu msimu ujao.
Kama anavyoripoti mwanaspoti wetu Jason Sagini, washiriki wa Kenya Cup mwaka 2019 Mean Machine wanaazimia kurejea kwenye ligi kuu kwa mara nyingine baada ya kushushwa daraja msimu uliopita.
Baada ya kushushwa ngazi msimu jana, klabu cha Mean Machine kwa mara nyingine kinaazimia kurejea kwenye ligi kuu ya raga ya Kenya Cup, huku zikiwa zimesalia mechi mbili za ligi kabla ya hatua ya mechi za mchujo kuchezwa kubaini vilabu viwili vitakavyofuzu ligi kuu msimu ujao.
Okay, we've changed a little bit because actually the more thing that was actually dislocating us, it was the number of players that we were having in the system, and also the number of times that we've been training. Because actually today, nowadays we've added the number of training and also watching about the SNC part of the team. Those people who are playing Kenya Cup, just to let you know, we are coming as Mean Machine, and we are coming to record our record, and we really want to come in and show our impact into that Kenya Cup.
Mean Machine tayari washajihakikishia nafasi kwenye mchujo wa robo fainali, huku vijana wa Strathmore na chuo kikuu cha Masinde Muliro wakiwa tayari washaingia awamu ya nusu fainali ya ligi ya Championship.
Tuna imani tutarejea. Yeah. Kikosi kiko sawa, tuna train. Yeah. Kila mtu amerudi training, so hatuna wasiwasi. Yeah. Kwa maana ukiangalia zile mechi zenye tume lose before, ilikuwa ni tume lose na margin ndogo.
Klabu cha Mean Machine kipo nafasi ya tatu kwenye ligi daraja la pili humu nchini kikiwa na alama 44, alama 14 nyuma nafasi ya pili wanachuo kikuu wa Masinde Muliro, huku mechi ya wikendi hii ya Mean Machine ikiwa ni dhidi ya Catholic Monks. Kwenye mechi zingine za Championship, Strathmore Leos watapania kuendeleza rekodi ya 100% watakapocheza na Mombasa, Northern Suburbs wagaragazane na South Coast Pirates, USIU Marshals wakilenga kupanda kwenye jedwali watakapoalika UoE Trojans, vijana wa chuo kikuu cha Eldoret wakilenga kusajili alama za kutosha kusalia kwenye ligi watakapocheza na Egerton Wasps, kisha wanachuo kikuu wa Masinde Muliro wacheze na Kisii ambao tayari washushwa daraja. Kwenye mechi za ligi kuu ya Kenya Cup, Menengai Oilers watapiga dhidi ya KCB, Harlequins wapambane na Nakuru, Western Bulls wacheze na Homeboys, Kabras wapige dhidi ya Nondies, Mwamba wapambane na Saracens, kisha Kisumu waalike Black Blood ugani Mamboleo.
Jason Sagini, TV47 Michezo.
Naam, shukran sana Jason Sagini kwa taarifa hiyo ya spoti, na bado tutaweza kuendelea kusoma arafa ambazo ameweza kututumia hapa, huyu akisema Captain Benedicto Juma Salutation Army wa Kipsaina na Sima Lulomo Lwamai ne vipindi vya TV47.
Hizi lugha isee zinatatiza. Mwingine hapa anasema Rogers Otiala from Eldoret, ndacha mai TV amahumi kanenende shienda.
Zinakanganya. Sijui kama tunazisema vizuri.
Sijui mtazamaji kama umeelewa chochote.
Asema sasa mwingine anasema mimi ni Ezekiel kutoka Narok, TV47 huwa inabamba tu sana. Mwingine akisema hey, ni Eunice kutoka Asat Beach TV47 Asat Beach.
Na mwingine hapa anasema Fredrick Givinzi kutoka kwa DC Malili TV47 iko Ngangari.
Aya, ya mwisho hapa kama mwelekezi wetu anavyotuambia kwamba muda umetupa kisogo, kwa nini hamu tusomei habari za Vihiga mada? Lakini hii ni taarifa ambayo tumeweza kuisoma natumai.
Kutoka kaunti ya Vihiga.
Ehe. Na alafu ya mwisho kutoka Mombasa, wacha tuweze kuwa represent wa Pwani wakisema kwamba naihenzaje humo TV47.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, wacha nisome tu ya mwisho kisha baadaye tutakuwa tunafungasha virago. Ni Lucas Tobias kutoka Kisumu, kwa Kiluo inasemwa ahero wanguojioro Piero ang'wen gi abirio.
Haya, sasa hatuwezi kusoma zote, lakini at least tumejaribu kuweza kusoma arafa zote ambazo mmeweza kututumia hapa kupitia nambari 22047. Nimekuwa mtangazaji wako Fiona Kenga.
Na mie nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Wanasema ngoma ikipigwa sana hatimaye hupasuka.
Ehe. Na sasa ni wakati ambapo show ambayo inakuja baadaye ni ya Chipukizi. Hivyo basi endelea kutegea TV47, maana hapa ndipo nyumbani mwa taarifa zote kemkem.
Bila shaka.
Haya.
Asante.